بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. بدع الجنائز. Majlisi iliyopita tulianza mlango huu tukazitaja baadhi ya bid'a, tukaishia kwenye bid'a ya 8 chini ya anwani baada alwafati, bid'a zinazofanyika baada ya mtu kufariki. Tukaishia kwenye namba 8, wa hiya qawlu shaykh tarku shughli mimman hadara khuruj ruhi almayyit hatta yamdi alayhi 7 ayyam. Katika mambo ya bid'a ni kuacha shughuli wale waliokuwepo wakati mtu anatokwa na roho mpaka zipite siku 7. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye bid'a ya 9. Qala rahimahullah, i'tiqadu ba'dihim anna ruha almayyit tahumu hawla almakan alladhi mat. Kuitakidi baadhi ya watu kwamba roho ya maiti huzunguka kwenye ile sehemu aliyofia. Kama amefia nyumbani kwake, chumbani kwake, basi roho yake baada ya kutoka kwenye kiwiliwili inazunguka eneo lile. Taban hapa hajataja rejea, maana yake ni kwamba ni bid'a aliyoitaja na imembainikia kwa mujibu wa dalili zinazoeleza kwamba roho ikitolewa inaenda wapi. Sasa wale wanaosema inazunguka pale alipofia maiti hawana ushahidi. Kwa hiyo itikadi hii itakuwa ni itikadi ya kizushi, na tumeisoma hadithi inayobainisha kwamba roho inapotolewa huwa inaelekea wapi. Kama ni mja mwema inapandishwa juu, inafunguliwa mbingu zote mpaka inafika juu kabisa, na kama si roho ya mtu mwema basi haifunguliwi hata milango ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hadithi inayosimulia jinsi roho inavyopitia mpaka kurudishwa tena mtu akiwa kwenye kaburi, hakuna maelezo kwamba huzunguka ile sehemu aliyofia maiti. Kwa hiyo itikadi hiyo si itikadi sahihi. Bid'a ya 10, ibqa'u ash-sham'a 'inda al-mayt laylata wafatihi hatta as-subhi. Bid'a hii ameitaja Ibn al-Hajj kwenye kitabu chake Al-Madkhal. Ibqa'u ash-sham'a, kubakisha mshumaa kuwa unawaka, inda al-maiti, pale alipo maiti, lailata wafatihi, ule usiku aliofariki, hatta subh, mpaka ingia asubuhi. Yani labda chumba alicholazwa maiti watu wanawasha taa pale, au mshumaa au kibatali au taa ya aina yoyote, wakiamini kwamba haifai kile chumba kuwa na giza madamu ndani yake kuna maiti. Na huenda akawa anaitakidi itikadi nyingine, labda itakuwa ni sababu ya kulinawirisha kaburi lake wa ghairu dhalik. Kwa hiyo kuwasha mshumaa au taa kwenye chumba alicho maiti kwa itikadi fulani, hakika kufanya hivyo si sawa. Kama vyumba vingine tunazima taa, na hiki nacho pia tunaruhusiwa kuzima taa. Bid'a ya 11, wad'u ghusnin akhdara fi alghurfati allati mata fiha, kuweka tawi bichi, tawi la mti ambalo ni bichi katika kile chumba alichofia maiti. Na huenda hili linafanywa akiwa maiti bado yuko kwenye chumba hicho. Huenda haya hatujayaona, lakini mpaka shekhe amefikia kuyataja, ni mambo ambayo yapo kwenye baadhi ya jamii na baadhi ya miji, kuweka matawi mabichi ya mti katika chumba alichofia maiti. Bid'a ya 12, qira'atu alqur'ani 'inda almayyit hatta yubashara bighaslihi au ghuslihi, Kusoma Qur'ani au kumsomea maiti Qur'ani mpaka ufike wakati wa kuoshwa. Amekata tu roho, watu wanaanza kumsomea Qur'ani mpaka waoshaji waje, labda waandae vitu vya kumwoshea. Wakishaanza kumwosha ndio wasomaji Qur'ani wanaacha kumsomea Qur'ani. Hili ni jambo ambalo pia halijathibiti, kwani tumeyasoma yale ambayo watu wanatakiwa wayafanye pale mtu anapotokwa na roho. Hili la kusoma Qur'an mpaka afike kuoshwa hatujaliona. Bid'a ya 13, taklimu adhafiri almayiti wa halqu anatihi. Bid'a hii imetajwa kwenye kitabu Al-Mudawwana cha Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Taklimu adhafiri almayiti, kukata kucha za maiti, kumkata maiti kucha. Wa halqu anatihi, na kumnyoa sehemu zake za siri, kucha zake hivyo hivyo, na nywele zake sehemu nyingine pia atazikwa nazo hivyo hivyo. Haendi kwenye shughuli huyu ambayo anatakiwa labda aandaliwe kama anavyojiandaa mtu aliye hai, labda anakwenda kwenye Ijumaa au anafanya tu usafi wa kawaida, kwamba atahitajia kunyoa baadhi ya nywele tulizoelekezwa kunyoa na kujisafisha kwa kukata kucha. La. Na taban tunayazungumza haya pasije pakaja swali, je, kama mtu ana kucha za kubandika tutamzika na kucha zake? Haifai kubandika kucha. Kwa hiyo hilo swali pia halipo, eh? Hata kwa huyu aliye hai kubandika kucha haifai, ni haramu. Kwa hiyo kama kubandika haramu, maana yake anatakiwa afya akiwa hana kucha hizi za kubandika, zibaki zile kucha zake za kawaida, na kama alichelewa kuzikata basi atazikwa hivyo hivyo. Na taban tumewekewa muda ukomo ambao Muislamu anaweza kuacha kucha zake kwa muda huo, au nywele zake za sehemu za siri zisivuke siku 40, kama alivyosema Anas ibn Malik rahimahullahu ta'ala kwamba waqata lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume ametuwekea wakati kwa nywele za sehemu za siri na kucha zisivuke siku 40. Taban inategemea mtu kwa mtu, wengine siku chache tayari kama kucha ni kubwa anahitaji kuzikata, lakini yule ambaye atakwenda muda mrefu zisivuke siku 40. Kwa hiyo hata Uislamu unaelekeza jinsi ya kutunza usafi wa kucha zako na sehemu nyingine katika mwili wako. Bid'a ya 14, idkhalu alqutni fi duburihi wa halqihi wa anfihi. Hili pia limetajwa katika Almudawana ya Imamu Malik na Almadkhal ya Ibn al-Hajj. Na hili ni jambo ambalo tunalifanya sana, kuingiza pamba sehemu zake za siri, labda kwenye mdomo wake. Ametaja koo, lakini huwa watu wanaweka kwenye mdomo na kwenye tundu za pua, na wengine wanaweka hadi kwenye macho pamba. Ana nini maiti? Hana chochote. Sio kwamba labda kuna vitu anavuja, mfano tunachelea sanda yake italoana au freshi tu. Bali wengine fauka dhalika, mwili mzima unapigwa pamba huko. Yani maiti freshi imekwenda kuoshwa kwenye sanda, inakwenda kuzikwa, lakini tunamjaza pamba za kutosha mwili mzima. Hili halijathibiti pia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesoma namna ya kukafini vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye sanda, manukato, uturi na mfano wake, lakini pamba hizi hatujaziona. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kumjaza maiti pamba ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a ya 15, ja'lu turabi fi 'aynai almayyit walqawli 'inda dhalika la yamla'u 'ayna ibni adama illa at-turabu. Bid'a hii ameitaja Ibn al-Hajj kwenye kitabu chake Al-Madkhal. Maana yake kuweka mchanga kwenye macho ya maiti. Mchanga inawezekana wakati labda anazikwa. Walqawlu inda dhalika, na kusema wakati huo anawekewa mchanga, la yamla'u 'ayna ibni adama illa at-turabu, macho ya mwanadamu hayajazwi isipokuwa kwa mchanga. Kwa hiyo tunamjaza mchanga. Inawezekana wanayesema haya labda wakiamini ni hadithi, na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja tofauti na hii ilivyo. Law kana libni adam wadin min dhahabin latamanna an yakuna lahu wadiyan walau kana lahu wadiyan latamanna lahuma thalithan wala yamla'u batnahu illa at-turab. Lau mwanadamu angekuwa na wangwa bonde la dhahabu, angetamani bonde jingine, na lao angelikuwa na bonde la pili angetamani awe na la tatu, na hakuna kitakachojaza tumbo lake isipokuwa mchanga. Hii ndiyo iliyopokelewa, lakini pia haina maana hapo tumboni pia tumjaze mchanga, hapana. Maana yake ni kwamba mtu atakapokufa ndio inakuwa ameshafika katika ukomo wa kuongeza riziki yake. Ameshiba hajashiba, inatakiwa awe ameshiba. Yani hapo ndio itakuwa akashiba, hata kama hajashiba, maana hana namna nyingine tena ya kuongeza. Kwa hiyo kuweka mchanga kwenye macho ya maiti labda wakati tunamzika, kwa kuamini kufanya hivyo ni sunna na kusindikiza na haya maneno, lam yathbut dhalika an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a ya 16, tarku ahli almayit alakla hatta yafraghu min dafnihi. Hii pia kaitaja Ibn al-Hajj kwenye Madkhal. Tarku ahli almayit alakla, wafiwa kuwa chakula, hatta yafraghu min dafnihi, mpaka wamalize kuzika. Hii ngumu kidogo, hata kwa watu wa bid'a hii katika miji yetu sidhani kama ipo. Watu wanakula sawa sawa, watu wanakula kabla ya kwenda kuzika. Lakini kuna baadhi ya miji wanaendelea kujitesa, watu hawali mpaka wamalize kuzika. Kwa hiyo kama mtu kafa leo hii, tuseme usiku huu, watu wanazika kesho mchana, hao wafiwa hawagusi kitu mpaka kesho baada ya kuzika. Na huenda, Allahu alam, hili ndio limeibua kwamba baada ya mazishi watu waje wale. Huenda, Allahu alam, kwamba bid'a hii imeibua bid'a nyingine, ile kwamba tukitoka msibani, jamani, tupitie kwenye nyumba ya msiba, kuna sadaka pale imeandaliwa. Yani wewe umefiwa alafu watu wa sadaka. Wewe si ulikuwa kupewa sadaka, angalau ushajiishwe, utiwe moyo. Lakini hakadha albid'a, bid'a siku zote huwa ni mzigo. Yani bid'a ni mzigo fi din na bid'a ni mzigo fi dunia. Yani angalia wanavyojitesa hao, hakuna kula mpaka umalize kuzika, mzigo huu. Wakati kufiwa si sababu ya kuzuia kula, Kufiwa si sababu ya kuzuia kula. Na tumeisoma hadithi ya Ummu Sulaim akiwa ameolewa na Abu Talha al-Ansari radhiallahu anhuma, walipofiwa na mtoto wao, mtoto kafa, akamstiri pembeni, kaja mumewe kamwandalia chakula akala kwanza, hata kabla hajampa taarifa za nini, za msiba. Yani ingekuwa haifai, ingekuwa huyu mama akafanya kosa. Lakini hata habari alipopelekewa Mtume kwamba jana ilijiri 1 2 3 4 5, alichofanya ni kuombea dua kwamba mmefanya vizuri, ikiwa ni pamoja na kula wakati kuna msiba. Na hao ndio wafiwa, ni mtoto wao, lakini walikula kabla ya kuzika. Kwa hiyo haya ni mateso. Ndio maana khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwongozo bora jamani ni mwongozo wa Mtume, dinan wa dunia, ni bora katika dini na ni bora vile vile katika dunia. Waangalie watu wa bid'a, kweli hakika wanapata tabu, wanaweza wakatumia mapesa mingi, lakini mwisho wa siku pia wanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Bid'a ya 17, iltizamu albukai hina alghadai walasha, watu kujilazimisha vilio wakati wa kula cha mchana na wakati wa kula cha usiku. Yaani kwenye chakula cha mchana na chakula usiku, wafiwa wanaanza na kilio kabla ya kuanza kula. Hii kwetu hatuna hii, eh? Lakini kuna baadhi ya maeneo inawezekana ipo, ndio maana shekhe akaitaja. Tulionayo sisi nayoikumbuka mimi ni wafiwa kuwapokea wageni wanaokuja kuwapa pole kwa vilio kabla hawajazungumza lolote, hasatan kina mama. Mama yuko ndani ya nyumba ya msiba, anakuja mwanamke kuhani kumpa pole, yuko nje, na mama akisikia ndani kilio na yeye, hata kama alikuwa kanyamaza, Basi ataingia na kile jamani, watakuja wakae hapa walie kama dakika mbili, alafu ndio pole jamani, kazi ya Mungu, kuwa na subra, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakati haya ndio maneno ambayo yalitakiwa kutangulia. Au haya yafanyika kwetu tu, kwenu hamna? Aiyo, wanaanza kupokeana kwa vilio. Sasa wewe umekuja kutoa pole na kumuhimiza avumilie, au umekuja kumtonesa kidonda huyu mfiwa? Kwa hiyo bid'a hii ya watu kujilazimisha kulia wafiwa kila unapofika wakati wa chakula cha mchana na wakati wa chakula cha usiku ipo baadhi ya maeneo, lakini humu mwetu inawezekana hatujafikia hatua hii. Tuna namna nyingine kama nilivyoeleza. Bid'a ya 18, shaqqu rajuli thawba ala al-abi wal akhi. Wanasema hii ipo katika madhehebu ya Kishia, ni mtu kuchana nguo kwa msiba wa babie au kwa msiba wa nduguye, ile anapolia mpaka anafikia kuchana nguo. Na kuchana nguo ni katika bid'a, na katazo limekuja bayana kabisa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa minna man daraba alkhudud wa shaqqa aljuyub wa da'a bid'wa aljahiliya, si miongoni mwetu atakayejipiga makofi akachana nguo akaomboleza maombolezi ya kijahili. Kwa hiyo shaqul juyub yani ni kitu ambacho kimekatazwa swarihan, bimaana kufanya hivyo ni bid'a. Ndio maana hapa ametupa rejea katika fakra hiyo na hiyo masala ya 22 amelitaja hili kwa dalili zake. Bid'a ya 19, alhuznu ala almayit sanatan kamila, watu kubaki katika huzuni mwaka mzima. Mwaka mzima watu wana huzuni, huzuni na watu. Taban inawezekana hii pia hatunayo. Baada ya muda sisi tukisamaliza uswahilini mwetu 3, 7 tunatawanyika, tunakuja kukutana kwenye 40. Yani sio kwamba imethibiti, lakini bid'a tunazofanya sisi katika jamii yetu, tuna ile tatu, kutakuwa na halili, inaitwa halili au nini ile baada ya tatu, kuna dua fulani pale inafanyika, visomo visomo nini, alafu kunakuwa na 7, alafu kuna 40, alafu kuna haulu. Haulu hauli sio wengine wanaita hivyo, lakini haul ni neno la Kiarabu kwa maana ya mwaka, haul. Kwa hiyo haul jinsi ilivyo ni baada ya kupita mwaka, ndugu wanakusanyana kwa ajili ya kuomba dua, kula chakula pale. Wengine walikuwa zamani wanaita malimati, kumbe ndo haulu wenyewe hiyo malimati. Na inawezekana pia ni neno la Kiarabu hizi, Allahu aalam. Nalivizia nione limetokamana na kitu gani, lakini nina wasiwasi nalo pia malimati ili kuna sehemu limechimbuliwa, sijui kama sio mulimati, wallahu aalam. Kwa hiyo hii bid'a iliyotajwa ni watu kuendelea kuhuzunika sanatan kamila. Sisi huenda hatuendelei kuhuzunika mwaka mzima, lakini tunajadidisha huzuni kila mwaka. Unaweza anasafiri naenda nyumbani, kuna nini? Kuna haulu. Ukishasikia haulu ujue ndio hii, ndugu wanaenda kukusanyana, wanawarehemu jamaa zao, patapita pale kisomo, nawezekana dua kidogo, jina baada nyingine, fulani bin fulani rahimahullah, panatiwa udi kwenye chetezo, moshi tena ndio huo unapanda na dua. Alhuznu ala almayiti sanatan kamila, watu kuendelea kumuhuzunikia maiti, mwaka mzima. Kinachotokea, la takhtadibu nisau fiha bilhinna, wanawake hawajipaki hina hicho kipindi, hawajipambi kwa ajili ya waume zao. Wala yalbasna thiyaba alhisana wala yatahallaina, hawavai nguo nzuri wala hawajipambi. Nini? Tuko kwenye huzuni ya ndugu yetu mpendwa wetu. Fa idha inqadat sanatu, mwaka unapokatika sasa, amilna ma yu'hadu minhunna min an-naqshi wal-kitab al-mamnu'i fi ash-shar'i, wanafanya sijui wanaandika wapi hizo nakshi na maandiko ambayo hayafai kisheria. Yaf'alna dhalika hunna wa man iltazamna alhuzna ma hunna wa yusammuna dhalika bifakki alhuzni, wanafanya hivyo na wale ambao wataungana nao hata kama sio ndugu. Na hili tukio linaitwa kata huzuni au fungua huzuni au maliza huzuni, fakul huzni, kumaliza Huzuni. Kwa hiyo ni kama vile kuna kasherehe fulani watu wanaaga hiyo huzuni ili warudi katika mambo yao ya kawaida na hali yao ya kawaida. Kufanya hivyo ni bid'a. Amelitaja hilo Ibn al-Hajj kwenye kitabu chake Al-Madkhal. Bid'a ya 20, i'fa'u ba'dihim an lihiyatihi huznan 'ala al-mayyit, baadhi ya watu kufuga ndevu zao kuonyesha huzuni yao juu ya msiba uliowafika. Tulitaja hili na tukalitolea maelezo pia, i'fa'u ba'dihim an lihiyatihi, tukaeleza kwamba kama alivyotaja shekhe, kufuga ndevu ni sunna, laisa fi dhalika shak, lakini sunna ili iwe sunna ni ile ambayo itafanywa kwa nia ya sunna. Sawa sawa. Ikitokea umefanya cha sunna lakini si kwa nia ya sunna, huenda ukawa unapata madhambi. Yani kuna watu leo wanafuga ndevu, sawa sawa, lakini labda anafuga ndevu kwa sababu kuna msanii fulani kipenzi chake, mchezaji fulani hanyoi ndevu na yeye ananyoa itibaan lahu. Huyu huwezi ukasema anapata thawabu hata kama ana mzuzu mpaka kwenye kitovu. Kuna kipindi palikuwa na msanii fulani, sitaki kumtaja jina lake, ilikuwa vigo vyake ni nisfu saq. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanavaa nisfu saq za majinzi. Kimuona unaweza kusema mwana sunna mashallah, kumbe sio mwana sunna, mwanamuziki. Anamuiga mwanamuziki, hamuigi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo mtu anaweza kuacha ndevu nini, ambaye ndevu ndio urijali bana. Sawa sawa, ndevu ndio urijali. Sifa ya mwanamume ni kuwa na ndevu. Sasa huyu kafuga ndevu sawa na ufugaji wa ndevu wa beberu, kuthibitisha tu kwamba yeye ni wa kiume. Taban ni alama, lakini lengo sio tu uwe mwanamume. Yani kufuga ndevu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kuna baadhi yao kawaida yao si kufuga ndevu, lakini wanapofiwa wanakuwa na mwiko wa kugusa nywele sehemu yoyote kwa muda ambao wanawekeana, kama ni mwaka, chini ya hapo, zaidi ya hapo. Sasa yule ambaye kaziacha ndevu zake kwa sababu yuko kwenye kipindi cha huzuni, huu ufugaji ni wa kizushi, ni bid'a. Badala ya kupata thawabu kwa kufuga ndevu atapata madhambi, maana ni ufugaji wa kizushi. Bid'a ya 21, qalbu tanafis wasajajid wa taghtiyatu almaraya wathuriyat, kugeuza majamvi na mikeka, miswala juu chini chini juu. Wa taghtiyatu almaraya wathuriyat, na kufinika vioo na mataa yale makubwa yanapigwa vitambara. Sijui nyuma yake huwa kuna nini, labda wanaweza wakahisi kwamba sasa wanaondoa ile nuhusi ya kufiwa, kama watu wanavyofanya wakiwa katika salatul istisqa. Kuna sunna ya kubadilisha nguo, labda kofia unaigeuza nje ndani, ndani nje, kilemba mfano wa hakadha, kana vile tafaul ya kuona mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini hili limethibiti la kwenye salatul istisqa, sawa. Hili la kwenye misiba hili halijathibiti. Qalbu tanafis, tunfusa, mkeka huo, jamvi, wasajajid na miswala, wa taghtiyatu almaraya mir'at, na kufinika vioo, wathuriyat na taa. Kufanya hivyo ni bid'a. Bid'a ya 22, tarku lintifai bima kana min alma'i fi albayti fi zirin au ghairihi, watu kuacha kunufaika na maji yaliyokuwa katika nyumba ya msiba, maji hayo sawaan yawe katika mtungi au kitu kingine. Wayarauna annahu najis, na wanaacha kuyatumia wakiona maji hayo ni najis. Maji msitumia yapalifiwa hapa. Kwa nini yawe najis? Wayualliluna dhalika bi anna ruha almayyiti idha tala'at ghatasat fihi. Oho. Na sababu wanaona kwamba roho ya maiti inapotoka kwenye kiwiliwili chake, roho inapiga mbizi kwanza kwenye maji ya ile nyumba, alafu ndo inapanda juu. Sasa kama roho ilikuwa ina nuksi, nuksi zote zinabaki kwenye maji. Kwa hiyo hayo maji si ya kutumia, sijui wanayamwaga au wanayafanyaje, lakini dhahiri yake hawanufaiki nayo, inawezekana yakawa yanamwagwa. Alichoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ni kufinika vyombo vyetu vilivyo na maji hasa tunapokwenda kulala. Na kama umekosa cha kufinika, weka hata mti, kwa sababu katika mwaka, ni hadithi sahihi, kuna usiku zinateremka balaa usiku huo. Kwa hiyo kama itateremka balaa na chombo chako kiko wazi, huenda balaa hiyo ikatumbukia hapo. Ukitumia hayo maji, umetumia maji ambayo yana balaa. Hili limethibiti sawa sawa. Kwa hiyo kufinika vyombo ni sunna, kufinika vyombo ni sunna kwa kulichelea hili. Kwa hiyo madamu hili la kufinika kwa namna hii limethibiti, ndilo la kufanyiwa kazi. Bid'a ya 23, idha atasa ahaduhum ala at-ta'ami, inapotokea mmoja wao kapiga chafya, wale wafiwa labda wanakula, yaquluna lahu, wanamwambia kallim fulanan au fulanatan mimman yuhibbu min al-ahya'i bismihi wayualliluna dhalika lialla yalhaqa bilmayiti, wanamwambia msemeshe fulani wa kiume au fulani wa kike katika wale wanaopendwa na maiti katika watu walio hai, na wanafanya hivyo ili na yeye asijakawahi kufa. Kwamba ile umepiga chafya na tuko kwenye nyumba ya msiba, inawezekana wewe ndio unaifuata. Kwa hiyo hebu kazungumze na fulani ambaye ni kipenzi cha huyu maiti, huku kuzungumza kutachelewesha kufa kwako. Au inawezekana wakamwambia kazungumze na mtu unayempenda wewe mwenyewe, si anayependwa na maiti, isije ikawa sababu ya wewe kuondoka haraka haraka. Tabani hizi ni itikadi za kijahili ambazo hazina mashiko, na watu wana itikadi mbalimbali kwenye masala ya kufa haya. Katika yale ambayo tunayaitakidi na si sahihi, ukitaka kuacha wasia kwamba jamani nikifa 1 2 3 4 5, unakatazwa, unaonekana ndio umekaribia kufa kweli, uchuro huo unaitwa, naomba nyamaza. Lakini pia kuna kitu kinaitwa atiyara, kuamini ile nuksi ya kwenye ndege. Kuna aina fulani ya ndege watu wakisikia mlio wake karibu na nyumba zao, basi wanaamini kwamba hakuna kheri. Na Bwana Mtume anasema la adwa wala tiyara, yani hakuna kuambukiza katika maradhi wala hakuna nuksi iletwayo na ndege. Na katika ndege ambao tunaamini kuwa wana nuksi na si imani ya sawa ni pamoja na bundi, linaitwa bundi. Mtu akilisikia bundi linalia kwenye mti hapo nje ya nyumba yake asema oh, lifukuzeni hilo. Mara nyingi huwa haliji na taarifa nzuri. Tunaweza tukaamka na msiba hapa. Hapana. Kila kitu kinatokea kwa majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wakitoka majumbani mwao, ikiwa kitu cha kwanza kukiona paka mweusi au mbwa mweusi, anasema hiyo siku kwake itakuwa nyeusi, ni siku mbaya kwake. Hapana, sio sahihi. Kwa kila jambo linalotokea ni kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume hajatuelekeza tuamini vibaya katika mambo, bali kinyume chake, linapotokea jambo lifasiri kwa namna nzuri. Kwa hili huenda ikawa kheri, huenda ikawa ni bishara ya kheri. Kana yani yakrahu at-tashaum wa yu'jibuhu al-fa'l, al-kalimatu at-tayyiba. Bwana Mtume alikuwa hapendi nuksi hizi, lakini alikuwa anapenda yale maneno mazuri katika kuyafasiri mambo. Yani kimetokea kitu fulani, la'allahu khair, limetokea hili la'alla khair. Nyuma kidogo ilikuwa katika siku ambazo watu walikuwa wanakatazwa kusafiri, ikionekana si siku nzuri, ni pamoja na siku ya Jumanne. Katika kumbukumbu zangu Jumanne ilikuwa kidogo, yani siku hizi hayo yamepotea labda kwenye baadhi ya maeneo, lakini ilikuwa safari ya Jumanne inaonekana sio safari nzuri kabisa. Sijui wazee wetu walifanywaje na Jumanne, maana Jumanne ni yaumun kasairi layam, ni siku kama yalivyo masiku mengine. Wanachuoni wanajadili kusafiri siku ya Ijumaa Kwa kuwa tu ndani yake kuna ibada adhima. Wapo waliokataza hasa baada ya kuingia muda wa Ijumaa kuanza safari, baada ya kuwa ushaingia muda ambao tunatakiwa twende msikitini, wanakataza ili usipitwe na hii ibada. Lakini haina maana kwamba ukisafiri itakuwa siku mbaya, utapata ajali, utapata nuksi, utapata hili, utapata lile. Hasha wakalla. Sasa ziko baadhi ya itikadi watu wanaziitakidi zinafanana na hili kwamba ukipiga chafya akazungumze na kipenzi chako, la sivyo wewe utakuwa ndiye unayefuata. Kufuata utafuata tu. Ha? Si ndio maana tunapopita makaburini katika dua tunaomba, tunaambia wale nyinyi mmetutangulia na sisi tuko nyuma yenu. Kwa hiyo tunafuata tu, na kila mtu anakufa kwa muda wake. Hii kafa kabla ya muda ni maneno tu ya Kiswahili kuashiria uzembe ulioufanya, lakini mwisho wa siku kilichoandikwa ndicho kitakacho tokea. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, inna arruha nafatha fi raw'i allan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Jibrili ameniletea taarifa kwamba hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Naam, kuna sura kwamba huyu kafa kizembe, lakini kafa kwa sababu muda wake wa kufa pia umeshafika. Huu uzembe na sio uzembe ni tathmini tu za kibinadamu zipo, lakini mwisho wa siku ajali yake ilikuwa imeshafika. Bid'a ya 24, tarku aklu au akli almulukhiyya wasamak muddata huznihim ala mayitihim. Mulukhiyya mnaujua jamani? Mlenda. Mlenda bamia. Mlenda ndo mulukhia. Kuacha kula mlenda na samaki. Hii itawahusu sana watu wa Singida. Msaniwia radhi watani wangu kwa leo tu. Tarku akli almulukhia, kuacha kula mlenda, wasamak, na kuacha kula samaki, vyakula muhimu sana hivi vyote. Muddata husnihim ala mayitihim, kipindi ambacho watu wapo kwenye huzuni kwa msiba huu ulio wafika. Hakuna chakula kinachoharamishwa kuliwa wakati wa msiba zaidi ya kile ambacho ni haramu kuliwa hata kabla ya msiba. Kwa hiyo malaji yataendelea yale yale. Kama mlikuwa wazee wa mlenda kuleni, wallah, kama samaki kuleni, kama nyama kuleni, kama hiki kuleni, kama kile kuleni, madamu ni chakula ambacho ni halali. Watu wasinyime kula baadhi ya vyakula eti kwa kuitakidi kwamba jamani, kipindi cha huzuni hiki hatutakiwi kujimwaga mwaga, watu watawachukuliaje, mmefiwa alafu mwala samaki. Kuleni. Bid'a 25, tarku akli al-luhumi wal-mi'laq al-mashwiyya wal-kubba. Baadhi ya vyakula baadhi ya watu huacha kula nyama, wal-mi'laq al-mashwiyya mishkaki, wal-kubba na kababu. Kababu yani watu wanaacha kula zile nyama nzuri nzuri, vyakula vizuri vizuri, eti kwa sababu wako msibani. La. Kwa hiyo haifai kuacha kula nyama kwa ujumla, haifai kuacha kula mishkaki, wala kuacha kula kababu. Kababu na ndugu zake. Ndugu zake kababu mfano wa sambusa, kachori wa ghairi dhalik, bajia. Kwa hiyo kuacha hivyo vitu kula kwa sababu tu ya msiba, labda bajeti yumbe. Lakini ukiacha kula kwa sababu ya msiba, kwamba leo kumefiwa alafu wewe unaonekana uko barabarani wala mishkaki, mnafikiri itakuwaje? Kula mishkaki baba, wala hamna tabu. Bid'a 26, qaulu almutasawwifa, kauli ya baadhi ya masufi wanasema, man baka ala halikin kharaja an tariqi ahli almaarifi. Bid'a hii ameitaja Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Talbisu Iblis. Wanasema masufi, kulia juu ya aliyekufa ni kutoka katika njia za wenye maarifa.
Yeye wajuzi huwa hawalii wanapofiwa, wanajikaza. Kwa hiyo wewe ukilia umetoka katika daraja fulani ya watu wenye maarifa yaliyotimia, na kinyume chake ndio sawa. Sawa sawa, kinyume chake ndio sawa. Kujibana ukaacha kulia ukiona kwamba ni kinyume ya uchamungu, huko kujibana ndio kinyume ya uchamungu. Sasa maana kulia ni jambo ambalo linafaa, limeruhusiwa, wala hutafanya makosa kulia kwa kuonyesha huzuni juu ya msiba ulio kufika, japo tumeelekezwa tu namna ya kulia, maana Mtume mwenyewe kalia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa maneno ya masufi ina maana bwana Mtume katoka katika njia ya wale wenye maarifa, ile hali hao wenye maarifa kama ni sawa wameyarithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo mwenye maarifa yake kalia, alafu wewe usilie kwa nini? Lia tu kile kiasi ambacho kinaruhusiwa na sheria. Tumeona kwamba alipofiwa na mwanawe Ibrahim alilia alayhi salatu wasalam, mpaka akaulizwa na baadhi ya masahaba, ya Rasulullah, na wewe pia? Asema mimi ni mzazi. Na hii ni huruma ambayo Allah anaiweka katika moyo wa mzazi. Akasema jito latoa machozi, moyo wahuzunika, lakini hatusemi ila yanayomridhisha Allah. Hakika Ibrahimu umetuacha na simanzi kwa kututoka. Kwa hiyo kuhimizana kutokulia tunapofiwa, hakika tunahimizana juu ya kitu ambacho ni kinyume na maumbile. Na mara nyingine kuna baadhi ya vitu ili urefresh ni lazima ulie. Sawa sawa, yani usipolia utapata tabu sana. Usipolia kuna baadhi ya vitu vikikusibu hata wewe mtu mzima, dawa yake ni kulia tu. Baada ya hapo ndio kidogo mwili unapoa. Na ukiona mtu mzima alia, mwache. Yani kakosa dawa huyo zaidi ya nini? Ya kulia, mwache apate dawa yake. Akishamaliza atachangamka. Lakini ndio ile unameza tu, unameza tu, unameza tu, mwisho wa siku shingo inavimba. Unaambiwa ndio madhara ya kumeza vitu. Bid'a 27. Qala tarku thiyab almayit biduni ghaslin ila alyawm athalith bizami anna dhalika yaruddu anhu adhab alqabri. Oho. Kuacha kuzifua nguo za maiti mpaka zipite siku tatu baada ya msiba, kwa madai kwamba kadri zinavyoendelea kuwa chafu ndio anapunguziwa adhabu ya kaburini. Yaani uchafu wa nguo za maiti na adhabu zinahusianaje? Angalau ingeingia akilini, japo pia haingii kwamba tuwahi kuzifua, labda kuzifua zinamuondolea madhambi, maana huu ni uchafu kwenye nguo, tukiuondoa labda itamuondolea uchafu wa madhambi. Ingekuwa kibinadamu kidogo kisufisufi inaweza ikaingia, japo hata hiyo nayo haipo. Lakini hii imekaa kinyume kabisa kwamba nguo zisifuliwe isipokuwa baada ya siku tatu. Na kama kweli nguo kubaki chafu inamuondoshea adhabu, kwa nini tuzifue baada ya siku tatu? Ina maana tumefungua mlango sasa adhibiwe. Ziendelee tu kubaki chafu hivyo hivyo. Kama kweli haadhibiwi zikiwa chafu, zibaki chafu ili asiadhibiwe. Lakini siku zote akili ya bid'a huwa haina akili, na akili ya bid'a inasimama kwa mguu mmoja, haina spare. Bid'a ya 28, qawlu ba'dihim, maneno ya baadhi ya watu wa bid'a wanasema, inna man mata yawm aljum'a au lailat aljum'a, hakika atakayekufa siku ya Ijumaa au usiku wa siku ya Ijumaa, yakunu lahu adhabu alqabri sa'atan wahida, ataadhibiwa lisali moja tu kaburini. Thumma yanqati anhu aladhab wala yaudu ila yawm alqiyama, alafu ile adhabu inakatika na hatoadhibiwa tena mpaka siku ya Kiyama. Hili limeelezwa na Sheikh Ali Al-Qari kwenye Sharhu Al-Fiqh Al-Akbar, na limeashiriwa pia kwenye masala ya 25. Taban hii kauli ni batil. Kilichokuja katika hadithi ya Mtume, anayekufa siku ya Ijumaa usiku wake atasalimika na adhabu ya kaburi. Hadithi imekuja hivyo. Hii ya kwamba ataadhibiwa lisali moja alafu itakatika adhabu mpaka siku ya Kiyama, maana yake atakuja kuadhibiwa pia siku ya Kiyama. Hili halija Halijathibiti. Walitaka kuipa uzito siku ya Ijumaa, wakaipunguzia uzito min haythu la yash'urun. Bid'a ya 29, qaulun akhar, kauli nyingine ambayo inasemwa na wazushi, almu'minu al'asi yanqati anhu adhabu alqabri yawm aljum'a wa laylat aljum'a wala ya'udu ilayhi ila yawm alqiyama. Kuna simu moja inaadhini hapa na muda wetu wa adhana bado. Wanasema mu'min asi adhabu ile inamkatikia siku ya Ijumaa na usiku wa siku ya Ijumaa, na hatorudi kwenye kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Tabani hii haiachani sana na kauli iliyopita, yani bid'a 29 na 28 kidogo zinafanana kwa mbali. Bid'a ya 30, al-i'lanu an wafati al-mayyit min 'ala al-manabiri, kutangaza misiba juu ya mimbar. Hii inaitwa an-na'yu almanhiyu anhu, aina ya matangazo yaliyokatazwa, na tulisoma bitafsil katika mlango huo. Bid'a ya 31, qawluhum inda ikhbari ahadihim bilwafati alfatihatu ala ruhi fulan, maneno ya baadhi yao pale wanapotoa taarifa ya msiba juu ya mtu fulani, wanaohamasisha wale wanaowapa taarifa kwamba alfatihatu ala ruhi fulan, jamani pigeni Fatiha, iwe ni sadaka kwa roho ya fulani, huyo waliyetangaza kifo chake. Yani almusiba ma taraka an-nasu sunna illa aqamu makanaha bid'a. Watu siku zote wanapoacha sunna, ile nafasi ya sunna wataweka bid'a. Ndivyo ilivyo. Ukitoa sunna hapawezi kubaki wazi, na pakibaki wazi ni uwazi wa bid'a pia. Manake sunna zibaki mahala pake, zifanye kazi. Kilichothibiti maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwataka wale wanaofikishiwa taarifa ya msiba wamuombee maghfira huyo ndugu yao, istaghfiru li akhikum. Wakati Bwana Mtume anatoa taarifa za msiba wa Najashi, alikuwa anasema hayo maneno, istaghfiru li akhikum. Na tumeona katika faida ambazo Sheikh amestaja ni pamoja na mtoa taarifa ya msiba awatake wale anaowapa taarifa wamuombee maghfira ndugu yao katika iman aliyetangulia mbele ya haki. Ama haya maneno alfatihatu ala ruhi fulan ni mbwembwe tu hizi, kilichothibiti ni kumwombea maghfira. Hakika hilo kwake lina tija zaidi kuliko mambo mengine ambayo ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghaslu almayiti, kumuosha maiti. Tunaendelea na bid'a ya 32. Wad'u raghifin wa kuzima'in fi almawdi' alladhi ghusila fihi almayit thalatha layalin ba'da mautihi, kuweka kipande cha mkate na bilauri ya maji sehemu ambayo maiti ameoshwa kwa muda wa siku tatu. Alioshewa chumba hiki, tutaweka mkate, sijui awekewa nani huo mkate, na bilauri ya maji glasi kwa muda wa siku tatu. Baada ya hapo anapeleka wapi? Allahu aalam. Ni bid'a kufanya hivyo. Hakika walio hai wana haki zaidi kuliko kuviweka hivyo vitu kwenye chumba cha maiti. Walio hai wanatakiwa wanywe maji na wale pia mikate kama ipo. Bid'a ya 33, iqadu as-siraj au al-qindil fi al-mawdi' alladhi ghusila fihi al-mayit thalatha layalin min ghurubi ash-shamsi ila tulu'iha, wa 'inda ba'dihim sab'u layalin wa ba'dhum yazidu ala dhalika wa yaf'aluna mithlahu fi al-mawdi' alladhi mata fihi. Kuwasha taa au kandili sehemu ambayo maiti ameoshwa siku tatu, wengine mpaka saba, kuanzia kuzama kwa jua mpaka kuchomoza muda wa usiku, na wengine wanakwenda zaidi ya siku saba, na wapo wanaofanya hivyo sehemu ambayo amefia vile vile. Hizi si mila alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a 34, dhikru al-ghasili dhikra min al-adhkari inda kulli udhwin yaghsiluhu, ni mwoshaji kuwa na uradi kwa kila kiungo anachokiosha katika mwili wa maiti. Hakuna. Kama ambavyo bid'a hii inafanyika pia kwenye kutawadha kwa baadhi ya watu, ijapokuwa siku hizi mashallah yamekufa haya. Wanapoosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, hamna hizi habari.
Bid'a ya 35, aljahru bidhikri inda ghasli aljinazati wa tashyi'iha, kudhihirisha nyiradi wakati wa kumuosha maiti na wakati wa kumsindikiza makaburini, mfano wa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anamzomea kwanza, alafu ndo wanamswalia au wanamfukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ala Muhammad rasulillah. Mara nyingine watu wa bid'a wanasema vitu yani ukifuatilia hujui wanakusudia nini kwa kweli, ili mradi tu wajiburudishe. Bid'a ya 36, sadlu sha'ri almaitati min baini thadiha, kuziteremsha nywele za maiti katikati ya kifua chake, hasa wa kike. Na tulichoona ni kuzifunga matunguu mangapi? Matunguu matatu. Hii kuzikusanya alafu zikateremshiwa hapa katikati ya kifua ni jambo ambalo pia halijathibiti kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutakomea hapa kwenye bid'a 37. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza 36 tumeishia, tutaanza kwenye bid'a 37 chini ya mlango wa al-kafan wal khuruju bil jinaza, zile bid'a ambazo zinafanyika katika hatua hiyo. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.